Ya, kwa jina naitwa Hamisi Mbilinyi. Taarifa nilizonazo tu ni kwamba katika 2020 mpango wangu kidogo ulikuwa ni mgumu, lakini natarajia mwaka unaokuja kutokana na ile nilikuwa nimekosea, safari nitajipanga na upya kwa ajili ya kurekebisha yale yaliyopita. Watatu.
Umejipangaje kuupokea mwaka 2021 ikiwa imesalia masaa machache sana kuweza kutimia?
Kwa jinsi nilivyojipanga ni kama hivi, naelekea nyumbani baada ya saa 6 ikifika ni kuingia kulala na kuangalia kesho.
Hali ya usalama unaionaje kwa mkoa wa Dar es Salaam?
Kwa kweli hali ya usalama ni iko vizuri kutokana kwamba watu washaelekezwa kwamba kuanzia saa 6 fujo hataki maswala kuchoma matairi, kupiga piga kelele, hakuna watu washerekee kwa utulivu, na ndio hiyo tunalozingatia.
Jina langu naitwa Mama Hasani.
Mama Hassan, unafanya biashara gani Kariakoo?
Nafanya biashara ya samaki.
2020 kwako ilikuwaje?
2020 kwangu ilikuwa kibaya.
Kwa nini?
Mambo yangu ambayo mipango yangu ambayo nilikuwa nimepanga haikwenda vile nilivyotarajia.
Sasa umejipangaje 2021 ili yale yaliyotokea 2020 yasijirudie 2021?
2021 naona mambo yanaweza kawa vizuri kwa sababu najipanga. Yaani yale malengo yangu ambayo niweka 2020 ambayo sijatimiza, lakini nina uhakika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu 2021 tutafikia malengo.
Fanya biashara. Rais anasema ili ufanikiwe unatakiwa ufanye kazi zaidi. Zungumza na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Unahisi afanye nini zaidi kwa wafanyabiashara kwa mwaka 2021 ili mzidi kufanikiwa zaidi?
Yaani kwa ukweli mimi rais yangu nampongeza kwa juhudi ambazo anazotufanyia wafanyabiashara ndogo ndogo. Kwanza sisi kama mimi hapa Shule ya Uhuru nimepitia changamoto nyingi sana. Tulikuwa tunafukuzwa hapa mgambo mpaka saa 7 mtu hajapanga biashara. Lakini kwa mimi binafsi nasema Mwenyezi Mungu amjalie. Kwa sababu sisi tunafanya shughuli zetu bila buguza yoyote. Hatubuguziwi na mtu yoyote. Tunajiamini. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nasema Mungu amweke zaidi.
Unaonaje hali ya ulinzi na usalama kwa mwaka huu kwenye watu wanapokaa wanasubiria kupokea mwaka kwa eneo hili ukilinganisha na siku za nyuma? Mwaka huu unaonaje hali ya ulinzi na usalama?
Kiukweli mwaka huu ni mwaka mzuri. Serikali imejipanga. Zile fujo fujo za hapa na pale, mara sijui huku mara huku sijui watu wamechoma mapila, mara kelele kelele nyingi. Mwaka huu mimi sijaziona. Naona mji uko shwari.
Kwa jina naitwa Abdurrahman Hassan, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa mwaka 2020 ni hivyo hivyo tu, tuseme 50 kwa 50, namshukuru Mwenyezi Mungu tu hivyo.
2021 hii hapa inakuja, unaonaje hali ya usalama kwenye sherehe za kusherehekea kusubiri mwaka wa 2021 kwa mwaka huu?
Kwa mwaka huu Mungu anasaidia, kwa mpaka sasa hivi hakuna matukio yaliyokuwepo, tunaonekana kuna amani mpaka sasa hivi, mpaka huo muda utakapofikia, nani kuna amani, tunashukuru Mwenyezi Mungu, usalama upo mkubwa tu yani.
Umejipangaje mwaka 2021 hasa kwenye upande wa biashara yako wewe binafsi?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa fursa hii tuliyoipata kwa sasa hivi, kwa rais kwa kutugia fursa hiyo kuweza kufanya biashara kama hivi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunapata riziki zetu za hapa na pale na tunajipanga zaidi, japokuwa tupata lakini kidogo tunamshukuru Mwenyezi Mungu tunapata hivyo hivyo tu, tunaendelea kujipanga zaidi yani tuseme yani.
Kwa majina naitwa Gerard Obedi Fanuel. Kwa mwaka huu ambao ndio umeisha, mshukuru Mungu haukuwa mbaya sana, lakini namshukuru kwa kila jambo. Kwa mwaka ambao unakuja tunaupokea kwa neema, kwani tunategemea mambo yatakuwa mazuri kuliko mwaka huu ambao umepita. Mimi mfanya biashara mdogo mdogo, lakini tuna imani mambo yatakuwa mazuri kwa mbeleni.
Umejipangaje sasa 2021 inayokuja hii kwenye biashara yako wewe?
Tunajipanga kuendeleza biashara zetu kama siku zote wazoea, kwa sababu hatuna namna ya kufanya biashara tuibadilishe kwa njia nyingine, lakini kikubwa tu tunamtanguliza Mungu mbele, kwanza tuvushe tuweze kuimarisha biashara zetu kwa muundo mwingine ambao tunajua kama Mungu atatusaidia.
Asante sana. Mtazamaji wa Daily News Digital, yamesalia dakika chache sana kuweza kutimia saa 6 kamili. Anamaanisha inapotimia saa 6 kamili basi wapo ambao watakuwa wanasherehekea Kuweza kuingia mwaka wa 2021. 2020 zipo changamoto ndogo ndogo ambazo tumepitia mmoja mmoja, lakini zipo changamoto ambazo kama taifa limepitia pia. Viongozi wa dini mbalimbali siku ya leo katika nyumba za ibada wameweza kuzungumza wakiwataka Watanzania kutunza amani, lakini pia kumkumbuka Mwenyezi Mungu katika yale magumu wanayopitia. Mimi naitwa Maria Kalonga. Hivi sasa tupo Kariakoo, kama ambavyo unaona hali ni shwari, ulinzi ukiwa umeimarika vizuri kabisa, jeshi la polisi likiendelea kuhakikisha kila Mtanzania anakuwa yuko salama kabisa katika kusherehekea siku hizi za mwaka mpya. Mimi naitwa Maria Kalonga kutoka Daily News Digital, nikutakie tu mwaka mpya mzuri kabisa na kwa mwaka wa baraka kabisa, mwaka wa 2021. Heri ya mwaka mpya.